Habari, naitwa Mr. Mangula kutoka mtandao wa Makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 22179, nyumba ya vyumba vinne inayotumia tofali 293, 2939 kwenye kuta na tofali 1461 kwenye msingi pamoja na bati 113. Kumbuka, Makazi lengo letu ni kumsaidia mtu yeyote yule anayetaka kujenga nyumba aweze kujenga nyumba yenye ubora. Lengo letu, jalisha ujenge nyumba ndogo au kubwa, ujenge nyumba katika ubora. At the end wewe na familia yako uweze kunufaika. Kwa hiyo data na information na maelezo yote ambayo tutakupatia hapa yanakuwa sio ya kumung'unya mung'unya, yanakuwa ni maelezo yale ambayo wewe ukiyafuata pamoja na swala zima la gharama utaweza kupata nyumba ambayo itaonekana kama sisi tulivyo design inavyoonekana katika picha. Sasa wengi wanapenda kujenga nyumba, sema bwana nataka jenga nyumba gharama nafuu, inawezekana, lakini usijenge nyumba gharama nafuu ya milioni 90 kwa milioni 60. Hiyo nyumba haitakuwa gharama nafuu, bali itakuwa nyumba mbovu. Kama unataka kujenga nyumba gharama nafuu, tafuta nyumba ambayo yenye ubora ya milioni 60 yako ulionayo. Kama unataka nyumba ya gharama nafuu zaidi labda ni ya milioni 30, tafuta nyumba ambayo ukiijenga kwa ubora inakuwa ni milioni 30. So unachukua nyumba ya milioni 50 unaanza kujenga kwa milioni 30, haitakuwa nyumba nzuri. Kwa hiyo sasa leo tuangalie hii nyumba ID 22179 kama inavyoonekana hapa. Ni nyumba ambayo nzuri, mimi binafsi ninaipenda, na kwa mtu yoyote yule anayetaka kujenga nyumba ya vyumba vinne ambayo ina muonekano mzuri, lakini inachukua nafasi kubwa, lakini pia hata gharama zake zina auheni fulani, basi mimi namshauri nyumba hii kama unavyoiangalia, hii mbele muonekano wake, hizi arch imependeza, ina rangi fulani ambayo ni nzuri. Sasa unachagua wewe uweke rangi gani, hii ya off white, rangi nyeupe fulani, grey nyeupe, au hii brown, lakini rangi zote ni nzuri. Wewe mwenyewe binafsi tu unachagua. Muonekano wake uko simple, uko classic, ni nyumba ambayo unaweza ukaifanya kuwa dream house. Unaweza ukaangalia namna ambavyo dirisha la hapa mbele lilivyokaa na urembo wake wa arch. Angalia veranda yako hii hapa mbele ilivyokaa. Ni veranda ambayo ni nzuri, inavutia, iko welcome, inakaribisha wageni wako. Ina mawe fulani ya tangastoni namna ile pale, yani imekaa vizuri, ina muonekano ambao mtu ukiwa umekaa umetulia zako, umeijenga vizuri, ukapata fundi mzuri ya kujengea kama ilivyo, automatic hata kurudi nyumbani unakuwa unafurahia. Weka taa kama zilivyo, nguzo zichonge kama zilivyo, hizi nguzo ziweke kama zilivyo, ili mwisho wa siku nyumba yako iweze kupendeza. Kwa ni nyumba ya vyumba vinne ambayo inafaa. Sasa hapa ni sebleni, veranda sebleni, lakini hapa ni veranda ya jikoni. Veranda ya jikoni. Veranda ya jikoni ni eneo hili hapa. Kwa ni nyumba ambayo iko vizuri, jenga kama ilivyo, paa liweke kama ilivyo. Sasa tuangalie hii nyumba ipoje ipoje, Muonekano, mpangilio wake wa vyumba ukoje. Hii nyumba unaingia front veranda hapa kwenye hii round fulani hivi, umduara ambayo ndio hii hapa, hii front veranda. Front veranda hii hapa ndio sehemu hii hapa. Kwa hiyo unaingia hapa. Ukishatoka hapa kwenye front veranda, veranda ni kubwa actually ya kutosha. Unakuja unaingia ndani, unakuja sebuleni, living room. Upande wa kulia kuna jiko, I mean kuna dining, sehemu ya kula chakula. Ukienda hapo mbele kidogo kuna jiko. Alafu mbele kidogo pia kuna store, ambapo ukitoka nje ni kitchen veranda. Kitchen veranda ndio hii hapa. Hii inaonekana hapa. Hiyo ndio kitchen veranda yako ambayo ndio hii hapa. Ukishatoka kwenye kitchen veranda hapo kuna kikorido fulani. Ukija kwenye corridor hapa, unaingia hapa. Hii ni sehemu ya choo cha public ambapo pia kuna kisehemu cha kupigia pass. Lakini upande wa kulia kwake kuna chumba cha wageni kina makabati yake pale. Then ukiingia ndani kidogo kuna kikorido kikubwa au kilobi ambapo upande wake wa juu kuna chumba cha boys na choo chake, alafu pia mbele kuna chumba cha girls na choo chake, alafu ukija hapa pembeni ya sebule kuna chumba cha master ambapo kuna bathroom, kuna makabati, sehemu ya makabati pamoja na sehemu ya chumbani. Kwa ni nyumba ambayo iko complete, nyumba ya vyumba vinne ambapo vyumba vitatu, moja, mbili, tatu vina choo ndani. Chumba kimoja cha boys, cha girls, alafu hiki ni cha wazazi. Hiki ni chumba, hii ni sehemu ya familia imejitenga, ndio maana ina mlango wake pia mwingine hapa. Kwa hiyo watoto na familia yenu mnakuwa mmekaa kwa mgeni kama amekuja anakuwa kule, sometimes inakuwa ni nzuri kwa ajili ya security, watoto wasianze kujifunza mambo ya ajabu au wasije wakapata athari yoyote mbaya kutoka kwa wageni ambao sio wakazi wa hiyo nyumba. Kwa hiyo familia imejitenga kwa upande wa kushoto ambapo pia kuna mlango kuingia huko, na kila chumba kina choo chake ndani. Lakini hiki chumba hiki cha mgeni au unaweza kusema cha dada wa kazi, vyote vile pale chenyewe kina choo cha public ambayo hata mgeni yote akija huko atakutumia kichoo hiki hapa.
Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri. Tuangalie specifications za hii nyumba. Specifications za hii nyumba, tunaenda direct moja kwa moja kwenye vipimo. Ina urefu wa mita 13.75 na upana wa mita 13.5 pamoja na floor coverage, ukubwa wake ni square mita 164. Kwa hiyo ni nyumba ambayo sio ndogo, lakini nyumba ambayo sio kubwa kwa sababu square mita 164 haichukui nafasi kubwa ya kiwanja, izidi hata mita 14. Kwa hiyo ni nyumba ambayo kwamba hata mtu mwenye kiwanja ambacho sio kikubwa sana inatosha. Sasa mfano hii nyumba inahitaji kiwanja chako kisipungue square mita, amini urefu usipungue mita 18.3 na upana usipungue mita 18.0. Pamoja na ukubwa wa kiwanja usipungue square mita 410. Lakini kama unataka upate sehemu ambayo ni kiwanja cha kujitosheleza cha kujiachia, basi kiwanja chako cha kujiachia kisipungue square mita 657. Kwa hiyo ni nyumba ambayo sio kwamba ni kubwa sana au ndogo, lakini nyumba ambayo iko standard. Kwa hiyo kama mtu anataka kujenga nyumba ya vyumba vinne ambayo almost unapata karibia kila chumba kina choo ndani, basi nakushauri nyumba hii. Binafsi nakushauri nyumba hii, ni nyumba ambayo ni nzuri, inapendeza, inavutia, lakini pia haichukui nafasi kubwa. Kama haichukui nafasi kubwa, hata gharama zake zinakuwa zina unafuu fulani kuweza kuijenga. Sasa je, hii nyumba inagharimu shilingi ngapi kuweza kuijenga? Moja kwa moja tunaenda kwenye sehemu ya cost estimate. Tuangalie, je, hii nyumba kuijenga sasa kwa vifaa plus ufundi. Tumechagua data kwa mtu ambaye anajenga Tanzania, lakini kwa mtu yote ambaye uko nchi yote Tanzania, Afrika, unaweza ukarelate hizi data ambazo tutakupatia, makisio ambayo tutakupatia na eneo lako. Kama itatofautiana sio sana. Sasa ili uweze kuona makisio ya gharama ni vizuri ujiunge wanachama. Tafuta sehemu yote katika website yetu ambapo pameandikwa membership au wanachama, bonya hapo ulipie, then uweze kujiunga wanachama uweze kuona makisio ya gharama. Sasa kwa nyumba hii makisio ya gharama ya kujenga msingi ni around dola 4800, dola 4833, ambazo hizi ni sawasawa roughly na shilingi za Kitanzania milioni 11. Kwa hiyo ukiwa na milioni 11 plus au minus, unaweza ukajenga, yani inaweza ikashuka kidogo ikawa milioni 9, milioni 12 au milioni 11 hapo 10, unaweza ukajenga msingi wa nyumba hii. Au kwa Kenya shilingi ni 527,000 Kenya shilingi. Rwanda franc ni milioni 4,700,000. Congolese franc ni milioni 9,500,000. South African rand ni 70,000. Kwa hiyo msingi wa nyumba ni dola 4,800 kwa mtu anayejenga katika ubora hachakachui. Hii ni gharama vifaa plus ufundi. Ukija kwenye kuta ni dola 3,329, kwenye zege ni dola 2,355, kwenye paa ni dola 6,328. Kumbuka uzuri kama sasa kwamba uzuri wa mwanamke ni nywele, basi uzuri wa nyumba ni paa. Hakikisha paa lako unalijenga vizuri kama linavyoonekana, linavyovutia, namna ambavyo linavutia pale. Sasa tumeweza kuangalia gharama ya kujenga msingi, kuta, zege na paa. Sasa msingi, kuta, zege na paa ni boma hilo. Sasa boma ndio nyumba yenyewe na usiku chakachua boma. Sasa je, hiyo boma inagharimu shilingi ngapi? Boma la hii nyumba linakwenda around milioni 39 Tanzania shillings au dola tulivyoona hapa dola 16,000. Kwa hiyo ukiwa dola 16,000 au Tanzania shilingi milioni 39, inaweza ikapanda ikashuka hadi milioni 35 mpaka 40, na unaweza kujenga boma la nyumba hii katika ubora. Kwa Kenya shilingi ni sasa na shilingi milioni 1,800,000 ya Kikenya. Uganda shilingi ni shilingi milioni 59. Congolese franc ni milioni 33. South African rand ni shilingi 246,000. Kwa mwenzangu na mimi basi mimi hizi dola 16,000 nitaenda kukopa benki kwa shilingi mkopo unaochukua miaka 20 kwa riba ya 14%, basi mshahara wako usipungue ni dola 556 na kila mwezi utakuwa unapata dola 585. Sasa kwa hizo Tanzania shilingi ni sawa sawa na mshahara wako usipungue milioni 1,200,000 na kila mwezi utakuwa unakatwa 430,000. Utaweza kukopesha kiasi hiki cha mkopo wa dola 16,000 au milioni 39 na utaulipa kwa muda wa miaka 20. Sasa kwa wale wajasiriamali sana, mimi nyumba mimi nitafanya uwekezaji wangu, labda utalima labda ni mpunga kwa muda wa awamu tatu. Kwa hiyo itabidi kila awamu, kila msimu ulime ekari ngapi? Ekari 26 ndio utaweza kupata toto yake, jumla yake ukiikusanya utaweza kujenga boma la hiyo nyumba. Au kama unataka ufanye kilimo cha maparachichi kwa muda wa misimu labda miwili, basi uwe na ekari 3 za maparachichi kwa kila msimu, kila msimu ekari 3, kila msimu ekari 3. Jumla faida ambayo utapata utatumia kwa ajili ya kujengea boma la hii nyumba. Kwa hiyo tumeweza kuangalia kuhusiana na hiyo nyumba, ni nyumba ambayo ni nzuri, inapendeza ya vyumba vinne. Unavyokumbuka hii nyumba imedesigniwa na Nyumba Bora. Njoo kwenye website ya Makazi, tafuta ID 221 29, na kwenye website ya Makazi ziko nyumba nyingi, ziko nyumba nyingi ambazo unaweza ukazichagua Ukaweza kujenga na ukazifurahia, na tunazidi kuziongeza nyumba nyingi zaidi ya hapo. Kwa hiyo ziko nyumba nyingi za kutosha. Njoo uchague nyumba ambayo unaipenda, ambayo inakutosha, inayokufaa, alafu then baada ya hapo lipia kwenye website ya Makazi. Unaweza ukalipia kidogo kidogo kwa awamu kulingana na pesa ulionayo, ukalipia kwa njia ya M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, MTN au Visa card, Mastercard au American Express. Ukishalipia then ndani ya masaa 24 unaweza kupata ramani yako. Ramani ambayo unapata inakuwa iko full, imekamilika. Inakuwa ina picha, ina site plan, inakuwa ina foundation plan, inakuwa ina floor plan, inakuwa na furniture layout section, inakuwa na elevation ya upande wa mbele, upande wa nyuma, upande wa kushoto, upande wa kulia wa nyumba inavyoonekana, roof plan, inakuwa ina mashimo ya choo, inakuwa na jenero la milango na madirisha, inakuwa iko full imekamilika around kurasa kama 15. Kwa jenga ile nyumba ambayo unaipenda, lakini pia utaweza kumudu gharama. Asante kwa kunisikiliza. Karibu kwa swali hapo chini. Kumbuka ni ramani ya nyumba ID 22179. Angalia kwenye link hapo chini, kwenye linki, kwenye maelezo, linki ya kuiona hii nyumba, unaweza ukabonya hapo ukaweza kuitazama hii nyumba. Asante sana.